Wananchi wanaoishi kuzunguka mgodi wa ACCACIA uliopo Nyamongo mkoani Mara huenda wakaondokana na migogoro ya mara kwa mara kati yao na uongozi kufuatia kamati iliyoundwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo kwa lengo la kubaini matatizo yaliyopo kati ya pande hizo mbili. Kamati hiyo iliyopewa takriban mwezi mmoja iwe imetoa majibu. Inatajwa kuwa suluhisho la malalamiko hayo itahusisha watu wawili kutoka wizarani ambao ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo, mbunge, uongozi wa mgodi huo, maafisa wawili kutoka jeshi la polisi pamoja na baadhi ya watumishi watiifu wanaoaminika na pande zote mbili.
Tuwe na takwimu na zinazokubalika pande zote. Ni kutengeneza hii kamati ambayo imemhusisha kila mtu. Upande wa serikali tumeleta watu ambao hawajawahi kujihusisha na mgogoro wa aina yoyote wa Nyamongo na Tarime kwa ujumla. Baada ya mwezi mmoja tutarudi hapa Tarime kupokea ripoti kutoka kwenye hii kamati tuliyoiteua. Tumesema hakuna kamati kuongezewa siku.
Hili ambalo tuliwahi kuwaza kamati iwepo, leo umeliweka vizuri sana. Rai yangu ni moja tu, kamati itaweka ukweli. Watakaoumia wapo, watakaonufaika wapo, na ili hili liishe, wakuumia wataumia, wakunufaika watanufaika.
Mbunge wa Tarime Vijijini John Heche amesema kuwa atahakikisha anasimama vilivyo ndani ya kamati hiyo ili kuhakikisha ukweli unapatikana, wananchi waweze kupata haki zao wanazostahili na hivyo kuondokana na migogoro ya kila kukicha.
Kwa niaba ya wananchi nitakuwa karibu na timu, nitafuatilia na mimi nitatoa maoni yangu kwenye timu ili tuweze kupata suluhu. Wasiwe na wasiwasi. Sitakubali wananchi kupunjwa au kuonewa kwenye hii kamati.
Naamini matatizo yote haya yakiisha, kweli mgodi utakuwa neema. Kila siku tunasingiziana, huyu anaua, huyu anaua, huyu anategesha, huyu ategesha. Tume iliyoundwa itaweka kila kitu bayana.
Kamati hiyo itakuwa ikizunguka katika vijiji na vitongoji vinavyozunguka mgodi huo. Inatarajia kuanza kazi yake Februari 22, ambapo majibu ya uchunguzi huo yanatarajiwa kutolewa Machi 23 mwaka huu.